Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Sowa au DR. MUSSA. Uneuona hapa, huu ni mti unaitwa mpingi. Leo nitauzungumzia kwa namna nyingine. Cha kwanza, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Umpingi bwana, kazi yake nyingine, utapochukua mzizi wa mpingi, ukaenda kuchukua mzizi wa mjafari, ukaenda kuchukua usembe wa tunda la mfungutua, ukajichanjia katika viungo vyako vyote, basi nyoka yoyote akikuona lazima akukimbie. Ukiwa porini, simba akikuona lazima akukimbie. Mnyama yoyote ambaye anaathiri mwanadamu akikuona lazima akimbie. Je, ufanye nini sasa ili uweze kufanikiwa kujitengenezea hiyo kinga, ili mnyama yoyote au mdudu yoyote wa hatari, kenge au mamba, samaki wabaya wanayeathiri maisha ya mwanadamu, kama we ni mvuvi, kama we ni mtu wa porini, muwindaji, kama we ni game, ili usizuriwe na wanyama, basi kinga ndiyo hii hapa. Unatakiwa ufanye nini kabla hujaanza kuchukua mzizi huu? Unatakiwa uje paka katika mti huu wa mpingi, unavua viatu. Baada ya hapo unapiga magoti, unamuomba, ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, wewe ndio unayejua kesho yangu, wewe ndio unayejua mwisho wangu, na wewe ndio unayejua chanzo cha maisha yangu, na wewe ndio unayejua chanzo cha miti hii, mti huu wa mpingi na mwisho wake, na wewe ndio unayejua makusudio wa kuuleta mti huu duniani, chanzo chake na mwisho wake, kwamba kazi yake ni nini. Na kuomba ya Rabbil Alamina, basi mzizi huu wa mpingi, na utakapoenda kwenye mzizi wa mjafari, na utakapoenda kuchukua katika tunda la mfungutua, pia unatakiwa useme hivyo hivyo, unapiga magoti. Basi naomba Mwenyezi Mungu nijalie dawa hii ikawe mujarabu kwa hiki ambacho nimekikusudia. Hakika ukikusudia kwamba mdudu yoyote asikuone au mnyama yoyote akikuona akukimbie, lazima akukimbie. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mimi DR. MUSSA ukiwa nje ya nchi kwa alama ya jumlisha 255 784 120 592 au alama ya jumlisha 255 718 58 93 52. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah